Mungu amenijalia nimeandika vitabu vidogo vidogo vile kama 40 50 pocket size, alafu vikubwa academics nimeandika kama vitano, na ambavyo sio vya masuala ya shule nimeandika kama vitano tena. Kwa hiyo na uzoefu kidogo, sio sana, lakini ni miaka 15 toka nianze kuandika kitabu cha kwanza. Mafanikio, ukiweza kulinda ile haki yako ya ubunifu, kwanza kuna swala la kwenye masoko. Sio rahisi mtu kunakili kazi yako. Pili, kazi yako inatambulika na wauzaji, hasa maduka ya vitabu na maduka mengine wanaheshimu wakiona kuna patent right au copyright. Lakini tatu, kama kazi yako ulioibuni ikitokea mwingine kaibuni, sema kaikopi, kainakili, halafu anaitumia kwa njia ambayo sio sahihi, una uwezo wa kutoa taarifa halafu anamfuta katika ile sehemu ambayo anaitumia kazi yako kutengeneza fedha. Umeona mara kadhaa watu wamechukua kazi wanaitumia, lakini nikiripoti kule mahali na kuambia kwamba mimi ndiye niliyesajiliwa COSOTA kwa mara ya kwanza kwa mwaka fulani na nime kile kile cheti cha COSOTA, wale watu ambao wanampromote wanamtoa yule mtu, wanaiweka kazi yangu ambayo ndio kazi halali na halisia. Kuna changamoto sehemu mbalimbali. Kuna wakati mwingine watu wananakili ama kuigiza kwa njia ambayo sio sawasawa, lakini wasomaji wanajua kutofautisha original idea imetoka kwa nani na aliyekopi ni nani. Mwisho wa siku utajikuta wewe unafanya vizuri zaidi katika soko kwa kuwasaidia jamii, lakini na kupata mapato. Nafikiri hiyo inaweza ikawa ni muhtasari mzuri. Asante.
Asante sana. Nianzie kwako hapo hapo, una nini cha kuwaambia washiriki wa warsha hii kiufupi tu?
Asante. Ubunifu, yule aliyebuni idea ana uwezo mkubwa sana wa kufaidika nayo, lakini kuna jambo moja dogo tu ambalo huwa tunajisahau na nitatoa.